السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين بجميع محامده كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. لك الحمد إذا ما رضيت، لك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهاديا إلى صراط الله المستقيم. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا فاجر وهالك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. إخوة الأماجد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala lihadhihi al-umma, kwa ummatu Muhammad, ni kupata hizi nyakati ambazo tumezungumza mwezi uliopita kuwa katika utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala yakhluq wa yufaddil. Mwenyezi Mungu ni muumba, na katika uumbaji wake akaboresha baadhi ya viumbe juu ya baadhi ya viumbe. Yakhluq wa yufaddil. Katika hizo neema ni hizi nyakati ambazo tatajaddad yaumiyan wa shahriyan wa sanawiyan. Sisi kupata hizi minasaba na hizi masiku na hizi nyakati ambazo tunazizungumza mara nyingi tukisema ni nafha, ni tunu Mola Subhanahu wa Ta'ala aisukuma kwetu, ili sisi ambao ni wanyonge katika utendaji kazi kwetu, ni madhaifu katika kutekeleza ibada kwetu, tuweze kupata vitu vinavyoitwa bonus. Na katika minasaba ambayo ni mikubwa sana ni munasaba wa kuingiliwa na mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban ni mwezi mtukufu, bali ulama kwa kufuatiliza zile hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam watueleza kuwa shahru Shaaban ni bora kuliko ashhurul hurum, miezi minne ambayo Tumeeleza hapa katika mwezi wa Rajab, tumekuwa tukieleza katika mwezi wa Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram kuwa shahru Shaaban ni mwezi tukufu zaidi kuliko hata ashhurul hurum. Na ndiposa alikuwa akiulizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa nini twakuona ya Rasulullah wafunga sana katika mwezi wa Shaabani katika sunna zaidi ya masiku mengine? Akisema dhaka shahrun, huo ni mwezi ambao hughafilika nayo sana watu, baina Rajab wa Ramadhan. Watu wengi wanaghafilika sana na mwezi wa Shaaban, mwezi wa Shaabani ambao uko katikati mwa Rajab na Ramadhan. Kisha akasema katika matukio yanayopatikana katika mwezi wa Shaaban, anasema waturfa'u fihi al-a'mal, katika mwezi wa Shaaban kunanyenyuliwa amali zinapelekwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Shaabani matendo yako ya mwaka mzima yanakusanywa na malaika yanapelekwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema Bwana Mtume Muhammad, wa uhibbu ay yurfa'a amali wa ana saim, mimi napenda matendo yangu amali yangu ipelekwe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa ana saim, ilhali ya kuwa mimi nimefunga. Moja katika matukio adhimu katika mwezi wa Shaaban. Aonekana vile vile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya masahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, tumekuona sana unafunga katika mwezi mtukufu wa Shaabani zaidi ya miezi mingine ya sunna. Akaeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika mwezi wa Shaaban ni mwezi wa taqdirul a'mar, umri za watu zinakadiriwa katika mwezi wa Shaaban. Wewe utakufa lini? Wewe wapewa siku ngapi? Wewe umebakisha masaa mangapi? Haya ni masaa na madakika na masiku ambayo yamebakia katika maisha yetu, yanasajiliwa katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Wa uhibbu, alikuwa akisema vile vile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napenda mimi binafsi iwe nitakadiriwa lini nitafariki, ipelekwe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa ana saim, na mimi nimefunga. Tunajiliwa na minasaba mikubwa sana sisi. Minasaba hii ni kuweza kukubadilishia ile indication yako, indicator yako, direction yako, urudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ujue yale unayoyatenda yanasajiliwa, yale unayoyatenda yananyenyuliwa. Wazoefu katika organizations, especially katika standard ya management, management wana report wanaoitarajia kutoka kwa wale waliokuwa chini ya management. Wanakuja wanafanya al-ard kwa management, na management yenyewe pia ni responsible, lazima ipeleke ripoti yake katika board of directors. Nini mmefanya? Mambo yakoje? Mwaka huu kumekwendaje? Hivi ndivyo malaika wanavyofanya yaumiyan, kila siku kuna malaika wanajulikana sayahin, tourist, wanashuka wanaoingia alasiri na wale wanapishana alfajiri, wanapishana baina ya alasiri na alfajiri. Ndio wanazuoni wetu wakatuwekea nidhamu nzuri, haina hadithi, hakuna hadithi, lakini nidhamu hii imechukuliwa na ikatolewa kutoka kwa hadithi za wale malaika ambao ni sayahun, matourist wanaokuja katika wakati wa alasiri, wakakutana katika swala ya alasiri, wakapishana katika swala ya alfajiri, wengine wakaingia, wengine wakarudi, wanashikiana zamu kama maaskari wa geti. Sisi tunaingia tunakupa ripoti, hii ndio ripoti yangu, mimi nakwenda zangu, tutaonana kesho. Hawa wanashika mpaka siku ya pili. Wanachokifanya ni kitu gani? Wanakuangalia wewe yaumiyan, chini ya masaa 24 umefanya nini? Wanasajili kisha wanapeleka. Hii ni ya kila siku. Kisha kuna usbuiyan, kuna ya kila mwezi, kila wiki, kisha kuna shahriyan, Kisha kuna kila mwaka ya sanawia ambayo yafanyika katika mwezi wa Shaaban. Ndio wanazuoni wakatuwekea ni vyema, msitarajie kama nitawaeleza kuna hadithi, ni vyema kuwa mtambue al-asri, kuna malaika wanateremka wakutana masjid katika wakati wa sala ya alasiri, wanaposwali kwa jamaa, imma musalla imma fi masjid, na salatu alfajri, peaneni mikono, salimianeni. Na ndipo ukakuja kuona katika suna ambazo zinakwenda zikipotea kwetu ni kuamkuana katika baada ya sala ya alasiri na alfajiri, kwa sababu vision ya wanazuoni wetu walikuwa washaona. Kwa sababu wewe waonaje waswali mahala malaika wapo kisha kapeana naye mkono, uko katika hali gani? Jambo ambalo kwamba walikuwa wanajaribu kueleza umma, patilizeni huo wakati. Na katika baadhi ya riwaya, wewe umepeana mkono na malaika mkasalimiana, wewe mtu wa motoni kweli? Umesalimiana na malaika. Hii ni concept na fikra ya ulama na wanazuoni katika kuwalea wale waliokuwa chini yao waweze kupatiliza baadhi ya mambo na minasaba mitakatifu yanayowapitia katika maisha yao. Hiyo ni ripoti inakwenda katika mwezi wa Shaaban. Ni mwezi uliotukia ndani yake tahwilul qibla. Leo tunaelekea katika Baitul Haram, Masjidul Haram. Kabla ya hapo, hata kabla ya Isra wal Mi'raj, Mtume akiswali, lakini alikuwa akielekea Baitul Maqdis, akielekea Palestine. Na ndio wanazuoni wanavyoeleza katika historia, al-anbiya, manabii wote na Waislamu kabla ya aya hii iliyokuja hasa kwa ajili ya kumridhisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kumfurahisha na kumwelekeza katika kibla ambao anaitamani yeye, walikuwa wanaelekea katika ardhi ya Palestine. Na ndio ule msikiti unaojulikana Masjidu Qiblatain ulioko Madina. Huo ndio msikiti Mtume alikuwa anaelekea Palestine wakati wa swala. Katika baadhi ya riwaya zikaja zile aya, akabadilika akaelekea wapi? Masjidul Haram. Ukawa una alama ya vibla viwili, kibla kimoja chaonyesha Palestine na kibla kimoja kinaonyesha moja kwa moja Masjid al-Haram. Na haya maneno yamekuja kwa maneno adhimu sana katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anazungumza, qad nara taqalluba wajhika fi samai, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeona uso wako unavyogeuka ukielekea mbinguni mara kwa mara, kama unataka kitu, kama waomba kitu. Na samaa mbinguni ndio kibla ya wale wanaotia dua. Wewe unapotaka kuleta dua, elekea mbinguni, nyenyua mikono yako juu, mlilie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kibla ya wale wanaotia dua. Amma al-Kaaba ni qiblatul musallin, Kaaba ni kibla ya wale wanaoswali. Unataka kuswali, elekea al-Kaaba. Unataka kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, elekeza macho yako mbinguni. Qad nara taqalluba wajhika fi samai, ewe Bwana Muhammad, tumeona uso wako unavyorejea, unakwenda unaelekea juu. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, ewe Muhammad, tutakuelekeza katika kibla unayoiridhia. Haya maneno yaonaje? Sio kibla ninayoitaka mimi, la. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza ewe Muhammad katika kibla unaoiridhia wewe. Na haya maneno yamekaririka sana katika Qur'an. Katika suratu Dhuha Mwenyezi Mungu anazungumza wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, mpaka mwisho anamwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Mwenyezi Mungu atakupa ewe Muhammad mpaka useme bas, tosha, mimi nimeridhika. Anazungumza mshairi wa Bwana Mtume Muhammad Sayyidina Hassan ibn Thabit, qara'na fi dhuha, tulisoma suratu Dhuha, wala saufa yu'ti, neno lake Mwenyezi Mungu aliposema tutakupa ewe Muhammad. Fasarra alqulubu dhaka al'atfa, Mioyo yetu ikafurahika na hiyo tunu zawadi uliopewa na Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hasha ya Rasulullah, haiwezekani ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tardha, iwe wewe umeridhika kweli, wa fina man yu'adhabu au yusau, ilhali kuna watu katika ummatu Muhammad wanaadhibiwa au wafanyiwa mabaya au wateswa, hawezi kuridhika. Kwa hivyo wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, yaingia mpaka radhi yake Bwana Mtume Muhammad kwetu sisi. Na namzungumzia Sayyidatuna Aisha akimwambia ya Rasulullah, ma ara rabbak illa yusari'u fi hawaka. Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin anamwangalia ya Rasulullah, kama ya Rasulullah, ma ara rabbak, sijamuona Mola wako illa yusari'u fi ridhaka, isipokuwa yuwafanya haraka katika kukuridhisha, fi hawaka, katika mapenzi yako wewe unachokitaka chochote, kun fayakun, tofauti na mitume waliokuwa pale awali. Hili ni jambo limefuatiliwa kwa ukaribu sana mpaka na wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na qibla ilikuwa ni mojawapo. Qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, imefanyika katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Tupenda kumswalia Mtume. Tumeeleza hapa swala ya Mtume Muhammad mwezi uliopita, fadhila zake, utukufu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu anaweza bila hata kusema inna Allaha wa malaikatahu, aseme ya ayyuhalladhina amanu, kama alivyosema kutiba alaykumus siyam, haweza. Lakini Mwenyezi Mungu anataka akuonyeshe wewe mu'min maqam, memo ya Bwana Mtume Muhammad ni kuwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Mwenyezi Mungu na malaika wake. Present continued tense, fi'lu al-mudari' listimrari tajaddudi, ni fi'l, kitendo kinachoendelea. Kilianza lini hakuna ajuae, kitakwisha lini hakuna ajuae. Ni kitendo Mwenyezi Mungu yuamswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na malaika wake wamswalia. Basi enyi mlioamini, enyi mlioamini, enyi wenye imani, ingieni na nyinyi katika kundi la wenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad, wasallimu taslima. Aya hii imeteremka katika mwezi wa Shaaban, ingawa hadithi inaozungumza Rajab shahrullah wa Shaaban shahri wa Ramadhanu shahru ummati ni hadithi dhaifu, lakini kwa maana tukija kuiangalia yanaenda sawa sawa. Rajab shahrullah, tumewekewa na wanazuoni katika mwezi wa Rajab ni shahrul istighfar, watu waombe mno Mola Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Tunapoingiliwa na mwezi wa Shaaban tukithirishe mno swala ya Bwana Mtume Muhammad. Tunapoingia katika mwezi wa Ramadhan, hadith wala haraj, neema za Mola zimeenea kila pembe, kila kona. Ikhtanimu furas, tuweze kupatiliza zile nafasi tuliowekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ni matukio yametokea katika ndani mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibnu Abdul Hakam, mmoja katika wasomi wakubwa, asema nilimuota al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i, sisi katika watu wa Afrika Mashariki hatuna haja ya kutafsiri ni nani al-Imamu Shafi'i. Sawadul A'zam, idadi kubwa ya wafuasi wa madhehebu ya al-Imamu Shafi'i East Africa, hadith wala haraj, tuko wengi. Anasema nilimuona al-Imamu Shafi'i katika usingizi, nikamuuliza ya Imam, ewe Imam, madha faala Allahu bik, Mola amekufanyia nini? Akamjibu katika usingizi, wallahi amenipa neema tele, akanipa na kheri nyingi, na miongoni mwa hizo kheri nimepokewa kwa makundi Ya shangwe nikiingizwa peponi. Nimeingizwa peponi huku nashangiliwa, yani mmoja katika wale tunaita superstars wa dini wanapokewa ndani ya pepo. Kuna watu wanawapokea, wanawatarajia kuwaona, huyu ndio Alimamu Shafii, huyu ndio kadha wa kadha, nimepokewa hivyo, superstar. Alimamu Ibn al-Hakam akamuuliza, bima, kitu gani kilichokufikisha katika hiyo daraja mpaka ukawa unapokewa katika pepo, jamaa wa kushangilia, wa kufurahikia, umekuwa superstar ndani mwa Jannatul Firdaus? Asema kwa sababu ya maneno machache tu katika kitabu changu cha Risala. Sayyidina al-Imam Shafi ana kitabu cha fiqhi kinaitwa Ar-Risala. Anasema maneno yangu kila nilipokuwa nikimtaja Bwana Muhammad nilikuwa nikisema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada dhakaraka dhakirun wa ghafala an dhikrihi al-ghafilun. Ndio maneno aliyoongeza. Mimi namswalia Bwana Muhammad kwa idadi ya wale waliomkumbuka wakamswalia, na kwa idadi ya wale wote walioghafilika naye hawakumswalia, yani kwa idadi ya viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote. Hii ndiyo daraja ilonifanya nikapokewa kwa shangwe kama superstar katika pepo ya Firdaus. Fadla katika fadla za swala za Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Patiliza ndugu yangu, kila ukiketi mswalie Bwana Muhammad, kila ukifikiria mswalie Bwana Muhammad, kila ukiwa na nafasi mswalie Bwana Muhammad. Asa na sisi tuwe ni masuperstars tutakaopokewa katika Jannatul Firdaus. Hili ni neema. Katika mambo makubwa pia yaliyotukia na ni tasjili ya katika kalenda ya Kiislamu ni Lailatun Nisfi min Sha'ban. Hapa nitasimama kidogo. Lailatun Nisfi min Sha'ban, japokuwa hadithi hazijakuwa balanced, lakini wanazuoni wengi wameweza kusahihisha, na kwa wingi wa hadithi hizi wanazuoni wengi wanasema zenyewe hadithi zapeana nguvu. Lailatun Nisfi ni usiku wa 14 kuamkia nusu ya Shaaban. Nini kinachofanyika ndani yake? Kumekuja riwaya mbalimbali. Moja katika riwaya ni kuwa faidha kanat Lailatun Nisfi min Shaaban, inapofika usiku wa nisfu ya Shaaban, usiku unaogawanya Shaabani ikawa mara mbili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru li jamii khalqi, Mwenyezi Mungu awasamehea viumbe vyake vyote isipokuwa watu wawili katika riwaya, watu watatu katika riwaya, watu wanne katika riwaya, na idadi imekwenda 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 ikataja baadhi ya watu. Yaghfiru Allahu li jamii khalqi, Mwenyezi Mungu akawasamehea viumbe vyake vyote katika Lailatul Nisfi min Shaaban, illa limushahin, isipokuwa mtu ambaye kwamba ni mushahin. Wamezungumza wanazuoni, mushahin ni mtu ambaye siku zote yuaenda kuogombanisha watu, yeye anakuchukia fillah, wenyewe wanasema inni ubghidhuka fillah, sikupendi lillahi taala. Kuna watu sisi kumpenda mtu nataqarrab ila Allahi bilmahabba. Dinul Islam dinul mahabba, dini ya Uislamu ni dini ya mapenzi. Nuhibbu fillah wa nubghidhu fillah, tunapenda kwa ajili ya Mola na vile vile tuchukia kwa ajili ya Mola. Lazima kupatikane asbab, lakini kuna mtu mwenyewe hapendi tu, damu yangu na yako, yeye amekuchukia fi sabilillah, hana sababu na anaitakidi katika chuki anayokuchukia, yataqarrabu biha ila Allah, huwa anaitwa mushahin, haangaliwi na rahma za Mola katika Lailatul Nisfi min Shaaban. Mungu hana haja naye. Wewe umejaza chuki katika moyo wako, le kwa ajili gani? Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu qudiya al-amr, usijalie Mola katika mioyo yetu tukabeba chuki, tukabeba ubaya dhidi ya Muislamu ambaye kwamba anamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, sisi tuko tofauti.
Kila aloamini ndio tunamchukia, kila alojikaribisha na Mola ndio hatumpendi. Visa yani fillah almushahid. Mwingine katika hawa ni almushrik. Mushrik, jambo liko wazi, mtu ambaye kama ni mushrikina, hamuelekei Mola Subhanahu wa Ta'ala akimlilia yeye, kwenda zake mbio atafuta ramli, kwenda zake mbio atafuta namna ya kusaidiwa na waganga, afaidike katika kazi zake, afaidike katika maisha yake. Hana mtu anaitwa Allah katika maisha yake. Huu ni mushrik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwangalii katika Lailatun Nisfi min Sha'ban. Mwingine asiyoangaliwa ni aqli walidaini, mtu ambaye kwamba ameteta na wazazi wake. We mamako na babako ana kitu katika moyo wako, hujamtendea wema, hujamnyenyekea ukamhudumikia mzazi wako, hujakwenda mwenendo wa wazazi wako wanapotaka, hausikilizi maneno ya wazazi wako. Na tukizungumza mzazi, hata kama una nywele nyeupe, wewe ni mtoto kwa mzazi wako. Usije ukasema na yeye keshazaa na mimi nishazaa. La, bado unabaki kuwa ni mwanawe. Usipomtendea vyema wewe yule baba ama mama, ni aqli walidain. Mwenyezi Mungu akuangalie wala hakurahamu wala hakusamehi madhambi yako. Mwingine asiyoangaliwa katika Lailatun Nisfi min Sha'ban ni mudminu khamr, addict wa kilevya. Hapa nitasimama kidogo. Sisi ulevi tunajua pombe, lakini katika maisha tunaishi hivi sasa kilevi si pombe tu. Na leo mtaniruhusu nizungumze kuhusu miraa. Sisi mahodari sana kukimbia reality. Ustadhi, pombe tunajua katika Qur'ani imetajwa. Wapi Qur'ani imetaja miraa ni haramu? Tena fasaha hizo azipata na kuchallenge. Ama hadithi hata kama ni dhaifu, niletee habibi almahbub, nione tu kuwa na hii miraa ni haramu, japo ni hadithi dhaifu. Habibi, sisi tusijidanganye nafsi zetu. Kuna bwana mmoja katika falsafa anakuambia kuna daraja za kusema urongo. Ikdhib thumma kdhib thumma kdhib, sema uongo, endelea kusema uongo. Yusaddiquka nnas, watu watakuona kweli wewe ni mkweli, kwa sababu umekariri, umeizoea kuisema, ukazoea kuisema. Ah, haiwezekani huyu jamaa amekariri, watu wakaamini kweli huwa anazungumza ukweli. Sasa daraja mbaya zaidi, ikdhib thumma kdhib thumma kdhib tusaddiqu nafsak, wewe uendelee kusema urongo, ushawadanganya watu. La baya zaidi ni mimi kujidanganya nafsi yangu. Haya ninayozungumza ni ya kweli na mimi najua ni uongo, lakini nimejidanganya nafsi yangu. Inasemekana Juha alikuwa na kibanda chake baharini. Baharini ndio mahala pa watoto kwenda kucheza, ingiwa sasa hivi ni matata. Basi alipotaka kupumzika masaa za dhuhuri hivi, ameingia saa 6, watoto wanapiga kelele. Akawadanganya watoto, wanangu, nyinyi mwapiga kelele hapa tangu asubuhi, kuna chakula kwa karamu kwa mfalme, nendeni. Akitarajia pengine in the next 30 minutes watakwenda watarudi, atapata kailula ya dakika 30. Sasa akipiga ile system ya akili yake 30 minutes, haya watoto hawajarudi. Maana yake watakwenda, ataona ni uongo, kisha watarudi na fujo la juu zaidi. Ah, 1 hour hawajarudi. Ah, isingekuwa ni ukweli. Amewadanganya watoto. Sasa ameendelea kudanganya, ameendelea kudanganya, na yeye mwenyewe amejidanganya. Alhabib amechukua juba na mlemba na bakora na vitabu vya dua, na yeye anakwenda kwa mfalme. Kifika mlangoni kwa kuna nini? Hawa wanafunzi nimewatuma mimi, mmewapokea vipi bila mwalimu wao kuja? Ah, wewe ndio mwaleta watoto kuja kufanya fujo hapa. Ah, kamata, tia ndani. Tusijidanganyeni nafsi zetu ikhwan. Mairungi yana madhara. WHO imetoa Kemikali inayotoka katika mairungi tena hatari, tusijidanganyeni nafsi zetu. Tuna profesa mmoja katika maprofesa wa Kiislamu ndani ya nchi ya Kenya amefanya research mpaka mwisho anavyonieleza huyu bwana, nimefanya mimi experiment ya kile kemikali kinachotoka katika mairungi, nikamwekea panya nimwangalie reaction zake zikoje. Ni research iko. Sisi bado twajidanganya, twajitumbuiza, ni kilevya. Bali ikhwani fillah, ni majumba mangapi yameharibika kwa mairungi? Ni watoto wangapi tumewapoteza kwa mairungi? Ni jamii ngapi tumewakosa kwa sababu ya mairungi? Bado hatujui haya. Haya, angalia katika hatari ya utumiaji wa fedha katika mairungi. Research inaonyesha baada ya kufuatiliza ile mizigo ya mairungi every month katika Islamic region, sizungumzi region zingine, nazungumza kutoka Lunga Lunga kwenda Mombasa mpaka Lamu, tuingie Garissa, katika region ambapo kwamba kuna Waislamu ndani, they spent 1.2 billion Kenya shillings monthly. Ile shilingi 50 unaoitoa ya mogoka, tukizikusanya zote 1.2 billion Kenya shillings monthly. Tukizungumza suala la kisiwa hichi cha Wasini, tufike mpaka Likoni, kwa wiki wanasema ni 700 million a week. Pesa zatumika, zatoka katika mikono ya Waislamu. Sijui ni ibada. Kijana bwana Mona mimi amenibeba na pikipiki jirani yangu hapa. Anaambia mimi nakuona kwa Huda TV, lakini ustadhi, mbona sijakuona ukishika vijiti? Yaani concept yao hii ni ibada, concept yao hii ni signs ya kuidentify ni nani Muislamu. La hatari zaidi, kulipopigwa marufuku Somalia kusiingie hivi vijiti, kulionyesha ile hasara iliyopatikana iliathiri mpaka baadhi za zile centers ambazo zinatengeneza pombe. Nini tafsiri yake? Sijui tu akili zetu ziko sawa, eh? Sisi tumezuia mairungi isiingie, ina affect vipi kampuni ya pombe? Hatunywi pombe sisi, lakini na maana kile tunachokitoa tunampelekea mkulima wa mairungi. Yule mkulima wa mairungi ndiye mmoja katika wanaoboresha katika kampuni za pombe. Mani yastafid? Kwa hivyo hii inaingia katika idman, mudmin khamr. Tusijidanganyeni nafsi zetu ikhwani. La hatari, anaona mmoja katika activist yuko hapa. La hatari, wengi katika watumiaji wa mairungi ni mlango wa kuingia katika addiction nyingine. Kijana anayekula mairungi amefika katika hali ya nahwa Jumapili, anatekana aende Jumatatu kazini, hajapata usingizi, anatafuta hali yoyote aweze kulala. Anatumia hali gani? Atakwenda kwa bangi. Kwa hivyo inamfungulia mlango wa uvutaji wa bangi. Ikiwa bangi haishtuki katika mwili wake, anakwenda katika addiction ya injection, wanajidunga. Sisi tunaona vijana wengi hapa katika vijana wa Kiislamu ni walevi, wanalala mchana. Nini kinachoendelea? Ufunguzi wake umeanza huku. Kwa hivyo tukizungumza mudmin khamr, pombe tunaijua, lakini kuna pombe ya kisasa. Leo tena wazazi wawe makini sana. Leo kuna vidude unatembea navyo, utaona ni raba, utaona ni penseli, lakini fil waqt, wakati ule ule ni addiction. Hauna haja ya kuwasha, wewe wachukua wavuta flavor, wewe wachukua unakuwa addicted. Na haya ni baadhi ya vijidude viko katika jamii zetu. Watoto wanajiona kuwa wameendelea, ama mzazi anaona ameendelea sana, lakini mtoto wake akajikuta anaingia katika mizani sio. Tuweni makini. Na moja katika makini, tusijidanganyeni nafsi zetu. Hakuna aya, hakuna hadithi. Usitarajie utaletewa haya, yani tumshughulishe Mola Subhanahu wa Ta'ala akuletee wewe habibi almahbub aya mahsusi ya kuwa mairungi ni haramu.
Habibi, haya ni mambo tunayaona na tunayashuhudia katika jamii. Vipi yameharibu jamii, vipi yameharibu mali, vipi yameharibu community, vipi yameharibu maisha. Tuna dalili gani nyingine tuambiwe ni haramu tukubali, ikiwa hakika al-amr reality haikuweza kutupeleka katika kujua uhakika wa hili jambo? Na huyu pia haangaliwi katika Lailatul Nisfi min Sha'ban. Hili ni ombi kwangu na wazazi, na ujumbe sisi tumeuzungumza hapa katika darasa ya Jumatano, kuwa maisha yanavyokwenda hivi sasa, sisi tuko katika entertainment, sisi tunaenjoy katika entertainment, tunaangalia musalsalat, tunaenjoy katika TikTok, tunaenjoy katika Facebook, tunaenjoy katika WhatsApp. Hizi zimeletwa entertainment yetu ili wao wapenye waendelee na maisha yao. Watu wanajenga ma satellites huko juu, sisi hatuna habari. Imefika katika hatari leo, watoto hatujui wanakwenda kusoma wapi, watachukua fikra gani, watasomeshwa jambo gani. Mimi maoni yangu, ikiwa mtu anaweza kukaa nyumbani kwa makini, homeschooling is the best, kwa sababu tuna hofu kubwa sana, mwanangu anapelekwa shule kusoma nini? Tumetumiwa sisi some of the syllabus, sijui ni hapa Kenya, lakini lugha iliyoko ni African English. Katika early childhood, early childhood ni ECD, tunazungumza raudha, tunazungumza KGs mpaka KG, mpaka standard 4, grade 4. Watoto wanafundishwa issue ya LGBTQ iko katika syllabus. Bado tunajaribu kufanya fahsi, ni Kenya, na kama si Kenya, qadima, it's coming, it's coming, it's coming. Wewe umejiprepare kiasi gani mzazi for the future of tomorrow, for the leaders of tomorrow? Umejiandaa kiasi gani? Tunaishi katika hali ya sisi tunajiona ni entertainment, lakini tunashughulishwa na mambo, wanapenya wenye kupenya, wanaingilia kuingilia wao, mashaallah min alfaizin. Sisi tunabaki tunacheka katika TikTok. Walotengeneza hiyo TikTok kwao nyumbani hakuna kamwe TikTok. Watoto wao wametengenezewa baadhi ya forms na application za empowerment. Watoto wanatengenezea ma iPhones, unaotumia wewe sija iPhone 14, iPhone 13. Angalia waliotengeneza ni nani? Kijana chini ya miaka 7. Mtoto gani wetu wa miaka 7 anaweza kufanya hilo? Sisi tuna enjoy katika TikTok, tuna enjoy katika Facebook, ni entertainment. Tuamkeni ndugu zangu, mambo yanavyokwenda sivyo, na tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku matukufu yaliyotukabili, tunyenyekeni Mola, tumlilie, tumuombeni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi pengine mambo yetu yashakwisha, lakini for the future of your kid, future of leaders of tomorrow, viongozi wa kesho, tuwaombee Mungu. Al-Imamu Nabahani dua yake nzuri akisema, Allahumma ighfir li ummati Muhammad, dua yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ya Rabbi umma Muhammad, umma Muhammad, umma Muhammad. Na hili ndilo linatakikana kila Muislamu kwa sasa anyenyue mikono yake, amlilie Mola wake, aombe ummatu Muhammad. Hali sio nzuri, hali ni mbaya, na sisi tumefunikwa na mapazia ya entertainment, tuna enjoy bado, wenzetu wanapenya wakipita. Katika mambo yamependekezwa katika Lailatul Nisfi min Shaaban ni kumnyenyekea Mola. Sote tuna madhambi, tuombe msamaha kwa Mola. Sote tumeharibikiwa na maisha, turudini kwa Mola. Sote tumekatikiwa na kila kitu, hatuna ittisal, hakuna connections, turudini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jana naketi na wanafunzi wa university wananiambia, ustadh, sisi tunafanya kazi ya kusoma leo, mimi ni katika fourth year, nitakwenda katika fifth year na graduate, sijui nifanye kazi gani, sina opportunities. Mimi na present not less than 2 million youth walioko ndani ya university na ni Waislamu wote. What do we have to do? Haya ni maneno anayaleta kwa mashehe, wakitarajia mashehe watakuwa na solution. Hii ni solution ya umma.
Vijana tumewapeleka wakasome, waelekea wapi? Ikhwani fillah, leo tunasema vijana hawana adabu, vijana hawana misingi. Sisi tuna solution gani ya kutengeneza kwa ajili ya hawa vijana? Tumewatengenezea maisha gani ya kufaulu katika maisha yao? Maisha mabaya na mambo ni mabaya, na tunafaa turudi tuweze kuwa na nidhamu nzuri ya kuweza kuwa na mstari uliokuwa wa kheri. Sisi inshallah taala Masjid al-Huda Lailatul Nisfi ambayo kwamba itakuwa ni Jumanne baada al-Maghrib, tunawaomba tuhudhurie msikitini, tutakuwa na kisomo, tutamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kuanzia tarehe 8 mpaka 18 mwa mwezi huu wa Machi tutakuwa na mashehe na madaktari wakitupa free consultation, vipi tufunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Una maradhi, njoo uulize daktari katika Masjid al-Huda katika hayo masiku niliyokueleza, ili ujijue katika mwezi mtukufu wa Ramadhani utafunga vipi. Una maswali, utatumia nyasila hizi za zilizoko mbele yetu ili kufikisha yale maswali kwa wahusika, na lengo ni kuweza japo kuchangia chochote katika community na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ayubarik lana fi ma baqiya min Sha'ban wa yuballighna Ramadan bimannika wa judika wa imtinanika ya akramal akramin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah bijamii mahamidihi kulliha ma alimna minha wa ma lam na'lam, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazida, hamdan yaliqu bijalali rububiyyatihi wa kibriyai daymumiyyatihi wa izzati qidamihi, la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu, arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila sirati llahi almustaqim. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa tahannan wa takarram ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd, ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi ta'ala, fa inna Allaha ma'a alladhina taqaw wa ma'a alladhina hum muhsinun. Wa'lamu ikhwata al-amajid, fi mithli shahri Sha'ban fihi layla mu'azzama mubaraka mukarrama, wa hiya laylatu an-nisfi min Sha'ban, allati yatajalla Allahu fiha ala khalqihi bi'umumi maghfiratihi wa shumuli rahmatihi, fayaghfiru lilmustaghfirin wa yarhamu almustarhamin wa yujibu du'a as-sa'ilin wa yufarriju 'anil makrubin wa ya'tiqu fiha jama'a minan nar wa yaktubu fiha al-arzaq wal a'mar. Yaqulu an-nabiy alayhi salatu wassalam فيما رواه الإمام البيهقي من حديث السيدة عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتاني جبريل عليه السلام فقال: هذه ليلة النصف من شعبان، ولله فيها أتقاء من النار بعدد شعور غنم كلب، ولا ينظر الله فيها إلى مشرك ولا إلى مشاح ولا إلى قاطع رحم ولا إلى مسبل ولا إلى عاق الوالدين ولا إلى مدمن خمر. هذه هي ليلة عظيمة فاغتنموها. قال عليه الصلاة والسلام: لله في أيام دهره نفحات، ألا فتعرضوا لها لعل أحدكم تصيبه نفحة فلا يشقى بعدها أبدا. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم لسائر المسلمين، إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. قولوا جميعا استغفر الله. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال عز من قائل أليم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله مصابيح الغرر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم ذي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأن زاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعن جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأنا أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزلزال والفتن والمحن والطعن والطاعون ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة. اللهم يا دائم الفل والإحسان، يا من يسأله من في السماوات كل يوم وفي شان، يا من لا تنفعه طاعة ولا يضر عصيان، اجعلنا في هذا الشهر فائزين منك بالمغفرة والرضوان، حائزين لأسباب السلامة والإتق من النيران. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم بارك لنا فيما بقي من شعبان وبلغنا رمضان بمنك وجودك امتنانك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهاكم عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.